He was known as a police inspector. Then in January 2013, he was branded a police impostor. Now it appears that he has earned a third title, Joshua Waiganjo, the writer.
Polisi waka make sure mimi sisikizwi, wenyewe wakakuwa ndio watasikizwa, lakini walisikizwa na nikanyamaza, wasikizwe miezi 7. Sasa mimi sasa nami ni wakati yangu sasa niseme yale najua.
Waiganjo was arrested for allegedly impersonating a police officer and also accused of robbery with violence. Why it took the police department over a decade to arrest a man who walked and worked alongside other police officers raised questions.
And my predecessor, Mr. Francis Munyambu, introduced one man, a Mr. Waiganjo, to me as the head of Kenya Police Reservist in Rift Valley Province.
Kitabu inaitwa Goodbye Police Comrade, kwa sababu sasa hii ni goodbye kwa sababu tumewachana. Mimi sijai kuwa imposter. Hata hii imposter wanasemaga sijui ni nini, kwa sababu nimekwambia hapo awali nikakwambia huwezi kuwa imposter na ile watu mnafanya kazi pamoja, muko pamoja.
Over these 13 years, Waiganjo says that he has learnt about sensitive secrets of the force and he's ready to spill the beans. 250 pages of police secrets written over a period of 7 months would surely keep Kenyans on the edge of their seats. One particularly thorny issue is the Baragoi massacre of 42 police officers in early November 2012.
Unajua hii biashara ya ng'ombe ilikuwa na watu wengi, na kuna officers wengine hawakufurahia operation ikienda kufanywa. So wakati operation inapangwa, katika ofisi watu waligawanyikana. So wengine wanataka ng'ombe iende ifuatwe, wengine hawataki.
The alleged police impostor says he knows who led these young men to their deaths, but is not ready to let the cat out of the bag just yet.
Hapana, sitakwambia saa hii. Wacha ukisoma wewe mwenyewe utajionea ni nani. Lakini kwa saa hii sikwambii ni fulani ama ni si fulani.
Waiganjo currently has 6 cases against him, one in Nairobi, 3 in Naivasha, and 1 in Nyeri. Though he seems to be coping with confinement, the experience has taken its toll on his wife and 4 children.
It's painful. Kwa sababu sasa watoto wako na baba yao na wako jela, na baada ya kufanya kazi gumu mwisho unapelekwa jela, alafu unawekewa mashtaka ya uongo.
Given his peculiar situation with the law, some critics say that this much-anticipated 250-page book is a bluff.
Hao wenye wanasema namna hiyo ni wale sasa ni kama anajua alihusika. Sasa ni maombi yake, anaomba kiplani hii maneno isiongelewe.
Waiganjo plans to launch his book in the next 1 month, and with his cards close to his chest, this could be Kenya's next bestseller. And in case you're wondering, he says that the book is safe within the cell's 4 walls, and anyone eager to get their hands on it will have to wait for the big reveal. Catherine Omwando, KTN.